Halo, mambo vipi mpopo? Wakati mwingine usitegemee sana dawa za dukani kwa kuku. Wakati mwingine, kwa mfano hii masika. Hii masika unaweza ukatafuta hata mwarovela ukapanda kwenye kaeneo kako hapo kidogo. Lakini mapapai pia ukapanda hapo kwenye eneo lako kidogo. Hata mastafeli, ingawa watu wanasema mastafeli hayapatikani, lakini ni vizuri ukapanda majani majani nyumbani kwako kwa ajili ya kuku wako wewe kama mfugaji. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. As you all know, that Tanzanite Minerals is only found in Tanzania, all over the world. You can find it in Tanzania only. So, nilikuwa nazungumzia kwamba panda panda majani nyumbani kwako. Wakati mwingine, kwa mfano mimi nitachukulia tu mfano wangu. Mimi mara nyingi kama nafuga Sasso, Kuroiler na hawa Huawei chicken. Mara nyingi nikishawapa dawa za msingi zile chanjo zile zote tano, alafu nikaja nikawapa labda minyoo mara moja, coccidiosis mara moja, labda za kipindupindu na nini. Baada ya hapo, mara nyingi situmii dawa za dukani. Hata ukila kuku wangu utaona hata ladha yake iko tofauti sana. Nawapa majani ya kula mara nyingi. Majani ya mapapai haya yenyewe ukiyachukua, ukiwazoesha tu kula, wanakula sana majani ya mapapai. Ona kuku ukiwatoa nje, wanakula sana majani. Majani. Kwa mfano Sasso ukiwatoa nje na Kuroiler, kama umepanda migomba, migomba yako yote itadondoka chini kwa sababu wanakula sana majani ya migomba, ule mti wa mgomba wenyewe na maji yale ya mgomba wanapenda sana. Kwa hivyo ukiwatoa nje ujue migomba yako yote itakuwa chini. Kwa hiyo kuku anapenda sana majani. Na ukumbuke dawa ya mgomba, mizizi ya mgomba ni dawa, dawa ya jadi kabisa, mizizi ya mgomba. Kwa hiyo sasa unapomtoa yule kuku nje, anakula kula majani, anakula kama vile mbuzi. Mbuzi ukimfungia nje, anakula majani ya aina tofauti tofauti. Katika yale majani anayokula, chakula lakini na dawa. Kwa hiyo nachokushauri wewe, panda mwarovela, panda mapapai. Wakati mwingine unachukua yale mapapai unayabrendi au unayakatakata tu kidogo kidogo kama mboga ya majani unavyokatakata. Unayaweka kwenye maji, unawawekea majani na maji ya kunywa kwenye vile vyombo, unajaza majani na maji. Ukijaza majani na maji, maji yatakayokuwa yanatoka mle ni ya kijani, watakunywa, wanakunywa sana. Ile ni tiba, utasahau dawa za dukani, yani utasahau kabisa. Unachukua mwarovela ule, unaumenya hivi ule ute wake ule, yale maji maji yake yale, unayachanganya na maji yako ya kunywa, maji yao ya kunywa unawanywesha. Au kama una mashine unachukua ule mwarovela unaukatakata vipande vidogo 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 vidogo, alafu unavisaga, unawachanganyia maji kwenye lita 20, unawapa wanakunywa kutwa nzima. Nataka nikwambie ni dawa nzuri sana hiyo. Ukiwapa siku 3, dozi ya kuku mara nyingi ni siku 3, zikienda sana mpaka siku 5. Ukiwapa siku 3 mwarovela, ukaja ukawapa siku 3 mpapai, mimi nataka nikwambie wewe hautakumbuka dawa za dukani. Dawa za dukani ni gharama, very costful. Zinauzwa gharama. Sasa kama ukipata huyu leo anaharisha, huyu kesho ana hiki, huyu kesho ana, unawapiga dozi moja tu. Unawapiga dozi za majani. Nimezungumzia sana huko mbele. Wewe jaribu kufungua huko mbele video zangu zilizotangulia, utakutana na masomo ya dawa za majani kwa ajili ya kuku. Zipo nyingi. Mimi hapa nimepanda vitu vingi, nimepanda maparachichi, nimepanda passion, nimepanda stafeli, nimepanda mwarovela, nimepanda mapapai, nina miembe, yani nina majani mengi kiasi kwamba nabadilisha tu. Leo nawapa mstafeli, kesho nawapa mpapai, kesho kutwa nawapa mwarovela, hivyo. Lakini wakati fulani fulani nawatoa nje, at least waokote okote na wadudu masika hii, hivyo inasaidia sana. Kwa hiyo kama una mapapai, una majani ya mapapai, wewe unakatakata tu yale majani, aidha unawarushia wanakula, kama hawali unawakatia katia, unawachanganyia na maji ya kunywa yale, unawawekea. Wanakunywa kwa sababu maji ya kuku anatakiwa kunywa masaa 24 ndio unatoa unaosha. Kwa hiyo mpaka masaa 24 tayari ile green imeshajichujia kwenye maji, wanakunywa maji tayari ya dawa. Inawasaidia sana. Aloe vera ni chungu lakini wanakunywa kuku. Na wanapokunywa hiyo aloe vera inawasaidia sana, ni tiba. Kama walikuwa wanaharisha utaona inakata, yani inatibu vitu vingi sana kwa kuku kwa aloe vera. Mimi ninao hapa. So ukipata nafasi wewe kuja tu uchukue mbegu, maana ninayo mengi yamezaa hapo, yamejizalisha mengi sana. Ukipata nafasi you just come and collect it. Kwa hiyo ni vizuri kutumia pia majani kuwapa kuku.
Kwanza inakusaidia wewe mwenyewe kupunguza gharama za maisha kwa ajili ya kuku, lakini pia inakusaidia kuto kutumia tumia dawa za dukani. Kuku naye ukimpa dawa za dukani kila siku, ladha ya nyama ile inapotea. Inabidi mpaka akae muda mrefu, na kwa ndo hivyo tunashauriwa kwamba kwa mfano unataka kuchinja kuku afu umetoka kuwapa madawa, ni uruhusi kuchinja kuku. Unatakiwa ukae at least mwezi baada. Yaani ukae nao mwezi wakiwa wanakunywa plain water ndio uweze kuchinja yule kuku. Kwa sababu ukichinja yule kuku na wametoka kunywa dawa, meaning kwamba ile dawa yote inakuja kwako na it can affect you. It can affect you in one way or another. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawapa time katika kuwapa ile dawa mpaka unataka kuja kula yule kuku. So ndio maana nasema ni vizuri kuwa na majani nyumbani. Ni vitu vizuri vinasaidia. Unajua hiyo aloe vera hata kwa mwenyewe binadamu pia inakusaidia. Ingawa ni chungu sana, lakini ni dawa hata kwa binadamu. Kwa hiyo wewe jitahidi sana kupanda panda vitu kama hivi, unapanda hata kwenye upenu wa nyumba tu hivi unapanda. Yaani sio vinahitaji eneo kubwa, ndio maana nimesema nyumbani panda. Mipapai yako miwili mitatu panda nyumbani hapo, itakusaidia kwa mambo mengi. Kwa hiyo kuku ukimpa hayo majani anakula sana. Kwa mfano majani ya migomba, ukiyakata tu haya majani yake ukayarushia kuku, kuku wanakula. Wanakula na wanastawi tu vizuri. Mboga mboga zile nini wanakula. Kwa hiyo ni vizuri pia ukafanya hivyo. Nilichotaka nikusaidie hapo kikubwa ni kwamba dawa ya aloe vera, dawa ya majani ya mapapai ni muhimu sana kwako, inaweza kukusaidia sana kwa kuku. Inawezekana mwingine ana mpapai, mipapai watu wengi wanayo majumbani, lakini hajui kama ni dawa pia. Kwa hiyo ndio maana nimeileta hapa ili likusaidie. Likusaidie na wewe uweze kutibu kuku wako. Unawapa tu dozi ya siku 3. Kama ni mpapai utawapa leo, utawapa kesho, utawapa kesho kutwa. Yaani maji yako unabadilisha masaa 24. Kama wamemaliza basi ndio utakuwa unawapa maji ya mara ya pili, mara ya tatu hivyo. Kwa hiyo itakusaidia sana. Na yale majani unapowapa maji ya mara ya kwanza, majani yale ukishamaliza yale maji, unapoenda kutoa majani yale unayamwaga, unaweka majani mapya. Unayamwaga, unaweka majani mapya. Ukimaliza tu maji, majani yale unayatoa, tayari yashakuwa expired tayari. Unayahamisha, unawapa majani mapya. Hiyo itakusaidia sana. Nataka tu nikuelekeze hili kwa wageni, maana wengi ni wageni hawajui. Na pia wa zamani waliopo wenyeji pia wamesahau. Kwa hiyo tumia hayo majani, yatakusaidia sana. Lakini kuna vitunguu swaumu pia vinasaidia sana. Tena vitunguu swaumu vinamtibu kuku, na ile harufu ndani ya banda inaua bakteria wote ndani ya banda. Yaani ukimwekea kuku kwenye maji, kwanza kuku anakuwa haraka. Vitunguu swaumu kuku anakuwa haraka. Lakini sasa pamoja na kukua kwake, ile harufu tu inaua bakteria wote ndani ya banda. Kwa hiyo inasaidia sana, haya majani yanasaidia sana. Nilikuwa tu hapa leo kukuambia hivyo. Tukutane tena kipindi kingine. Hii ni Kadala TV all the way from Tanzania. Mimi nawapenda sana na nina salute kwa kushare, kucomment, kulike. Endelea kushare video, wengine pia wajifunze, lakini endelea kulike hizo video, comment hapo chini, uliza maswali alafu tukusaidie. Kuna mtu aliniambia mbona ulisema kwamba vifaranga we huwapi kabisa antibiotic? Sikusema hivyo. Sikusema hivyo. Akaniambia kwamba umesema kwamba wewe unawapa wakishafunga miezi miwili, unapoanza chakula cha kuchanganya ndio unawapa antibiotic. Hapana, sijasema hivyo. Rudi tena kwenye video. Wanaokumbuka mtusaidie kucomment hapo chini. Nilisema hivi, kuna dawa mbili tu ambazo tunatumia kupokelea vifaranga, antibiotic ambayo ni Timafam na vitamin. Alafu baada ya hapo hizo dawa mbili mimi ndo ninawanyosha mpaka wanatimiza miezi miwili, siwabadilishi dawa. Wanapokuja kuanza mwezi wa tatu kula chakula cha kuchanganya, yani hapa nazungumzia sasa na broiler. Mwezi ule wa tatu wanapoanza kula chakula cha kuchanganya, wakifunga ule mwezi ndo nawapa dawa ya minyoo, nawapa dawa ya typhoid, hizo coccidiosis na nini na nini, hizo zingine zote nitawapa hapo, kwa sababu tayari kile chakula tunachowapa cha kuchanganya kina contamination nyingi tofauti na hiki cha kiwandani. Lakini kifaranga unapompokea lazima uwe na Timafam jamani, lazima uwe na Timafam. Timafam ndo habari ya mjini na ndo anaweza kutetea katika kuku wako. Inakausha vitovu, lakini inaondoa ile hali ya kuharisha vinyesi, kujigandia gandia. Kadri siku zinavyoenda yule kuku anazidi, kile kifaranga kinazidi kubadilika. Kwa hivi hiyo mimi nanywesha hiyo kwa muda wa miezi miwili. Nitawapa wiki hii, wiki ijayo nawapumzisha. Wiki hii, wiki ijayo nawapumzisha. Mwisho wa siku kila kitu kinakuwa sawa. Sawa jamani? Nawapenda sana. Mbarikiwe na Bwana. Kadala Team.